Kundi letu sio lepesi hata kidogo. Ni kundi gumu, ni kundi lenye mahesabu magumu zaidi. Sisi tuna antena lakini pia tuna transformer ambaye linasambaza umeme nchi nzima.
Kwa kumaanisha
Ukisikia antena maana ni Elia Mpanzu, ile ni antena ya kuleta mawasiliano. Kwa hiyo huku winga ya kulia tuna antena, winga ya kushoto tuna Kibu Dennis. Sasa Kibu Dennis ni transformer ambaye inasambaza umeme nchi nzima. Sasa Yanga anahitaji pointi ngapi ili kufuzu? Si sita.
Wenyewe wanasema wanashinda kule wanakuja kushinda nyumbani.
Wanashindana nini? Na njaa? Kisasi analipa wapi? Kisasi umepigwa nyumbani mbele ya mashabiki wako, familia yako yote ipo na umepigwa. Na mtu kaondoka na pointi. Leo kapiga hesabu eti kwa sababu wako neutral ground, wale ndio ligi wanaoshiriki Mauritania.
Yes, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa kandanda nchini kwetu Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na shabiki wa Simba, Mnandi JR. Tunaendelea kuzungumza mengi kuhusiana na timu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Young Africans wenyewe ambao wamesafiri asubuhi ya leo kuelekea kule Mauritania kwenda kuzitafuta alama tatu muhimu mbele ya Al Hilal Omdurman. Mnandi, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko gudi. Tumefunga mwaka tukiwa salama na tumefungua mwaka mpya tukiwa tuko salama. Yeah.
Kikosi cha wananchi kimeondoka kwenda kuzisaka alama tatu muhimu. Namna ambavyo unavyoitazama Young Africans na wamekuwa na alama 4 katika msimamo wa kundi lao, unaona Young Africans wakitoboa mbele ya Al Hilal, na mchezo unauona utakuwa ni mwepesi kiasi gani ama mgumu kiasi gani kwa upande wa Yanga?
Kwa wananchi kutoboa ni sawasawa na mtoto na wazazi wake wamelilia nguo za sikukuu, amenunuliwa. Sawa eh? Vizuri tu kila kitu, amenunuliwa nguo vizuri, viatu vizuri, mpaka tai. Mchele unapikwa vizuri nyumbani pale, atakula, lakini mjini haendi. Sio, umenielewa hapo? Yaani kapendeza, kanunuliwa, kaoga maji vizuri, kapaka mafuta, kavaa vizuri na chakula kizuri kala pale nyumbani na kitoga. Lakini mjini haendi kwenye sikukuu. Yaani kafurahia sikukuu nyumbani.
Kwa mantiki hiyo humuoni Young Africans katika hatua ya robo finali?
Robo finali labda mashindano mengine kama Ndondo Cup Uswahilini inawezekana akatoboa kufika robo finali. Lakini kama Champions League kwa msimu huu, ameula wanyoya. Shughuli yake imekwisha.
Mpira na matokeo yake.
Hata kama mpira una matokeo yake tunajua mpira unadunda uwanjani. Lakini kwa performance ya timu yao ile ilivyo, sijui wakusanye waganga wote. Sawa, ambao wanawatumia kwenye ligi kuu Tanzania bara wote wakusanye, vijiji vyote, mikoa yote wakusanye. Wawapeleke kule na tunguli zao, wabebe ndege zetu zote za Tanzania, wawajaze mle, waende pale Mauritania, lakini kichapo kiko pale pale.
Yanga wametoka kumfunga Mazembe hapa 3.
Mazembe alimfunga nani kwenye kundi lile? Alokuwepo hao Vyamba Mkumbe. Sio wamefunga na wenyewe, wale si kama makuli tu. Wamechiana mzigo kwa sababu Mazembe na Bwagabwaga FC. Bwagabwaga ndio alikuwa anabeba lile kundi. Kabeba kaona mzigo mzito, kamdondoshia Mazembe, na wewe nisaidie bwana hizi mechi mbili. Beba kwanza mzigo, mimi nimechoka. Kwa hiyo wamepokezana kubeba mzigo. Wao ndio wanabeba lile kundi mkiani. Wale wajua walishaye kushika nafasi ya 3 na ya 4 toka walivyoanza mechi zao za kimataifa kwenye kundi lao la Champions League. So walikuwa kule kule juu. Wanaachiana vijiti kule juu, lakini sio huku chini. Huku maana kuna wenyewe na kule juu kuna wenyewe. Na ndio maana nimekwambia swala la yeye kutoboa kwenda robo finali labda ya Ndondo Cup, sio Champions League kwa msimu huu. Sababu mpaka sasa takwimu za mpira ziko wazi. Katika michezo minne waliocheza wamekusanya pointi ngapi? Si pointi 4. Sawa, kwenye pointi 4 manake kila mechi wamekusanya pointi ngapi? Si pointi 1. Sasa mechi 4 umekusanya pointi 4, manake wewe upige hesabu kwenda robo finali. Robo finali gani? Lakini wenzako unaona katika michezo minne waliocheza, huyu mmoja ana pointi 5, huyu mwingine ana pointi ngapi? 10. Manake wanaonekana kabisa huyu huko kashafuzu. Ila anataka kujihakikishia kuwa kinara wa kundi, hajawa kinara bado, kwa sababu ukiangalia MC Alger akishinda mechi yake dhidi ya TP Mazembe anafikisha pointi 8. Akitoka kuja Tanzania kucheza na hawa Vyamba Mkumbe hapa, akishinda anafikisha pointi 11. Kwa hiyo manake El Hilal bado kuongoza kundi bado anahitaji at least apate alama hizi 2, kwa sababu akifika alama 1 bado atalingana na nani? Na MC Alger, wataenda kwenye habari mlipokutana, hiyo yeye hataki. Kwa hiyo naamini mchezo wa wiki hii ndio utaonesha dira, maji yatakaa sehemu yake na mafuta yatakaa sehemu yake. Kwa hiyo alafu bahati nzuri kesho ndugu zetu TP Mazembe wanadondoka dimbani na MC Alger kesho tarehe 11. Si ndio?
Ndio.
Wanadondoka. Sasa wakidondoka kesho, kitakachoenda kutokea pale kesho tarehe 10 kesho Tarehe Tarehe 10 kesho Ijumaa kunakuwa na mchezo mmoja Champions League, tumeambiwa kwamba wao ndio wanatangulia kucheza. Maana wiki iliyopita walitangulia National Real na Belouizdad. Lakini wiki hii tunazungumza wanaongea Mazembe na SC Alger. Kwa hiyo inakuwa vizuri kwamba tunaanza kupata matokeo kesho. Kwa hiyo kesho kutwa tukiamka Jumamosi, panapo majaliwa, tutaanza kujua kwamba mafuta tayari yamekaa sehemu yake na maji yamekaa sehemu yake. Kwa hiyo tutasubiri mechi ya Jumapili baina ya mtani wetu na El Hilal, tutapata majibu. Na ukiona ameshinda MC Alger kesho, basi wananchi wana kazi kubwa. Sababu El Hilal mwenyewe anamwangalia yule, akishinda anajua tayari kashafikisha 8. Huyu nikimwachia mimi nikifungwa, nisitarajie kwenda Kongo kwenda kupata matokeo. Sasa nishike nilichokuwa nacho, niweze kufikiria cha kesho, kati leo mimi sijala, nile kwanza leo. Kwa maana El Hilal mchezo ana uhitaji kama fainali. Akishashinda tu, sawa, anafikisha alama zake 13, hakuna anayomfikia. Sawa, hakuna anayomfikia maana kashaongoza kundi, na kashaongoza kundi kuna advantage ya kuanzia away. Unakutana na mtu wa nafasi ya pili kwenye kundi lingine kwenye draw. Kwa hiyo unaenda kuanzia away unamalizia nyumbani. Kwa hiyo inakuwa rahisi kutoboa kwenda robo, kwenda nusu finali. Kwa hiyo mimi naamini mechi hiyo ndio mechi ambayo itaonyesha kwamba Bwaga Bwaga kama kavaa nguo mpya na kaishia kula biliani mjini aendi, ama atakuwa kavaa nguo mpya atakuwa anasubiri kupigiwa simu usafiri labda ulimwache na yeye aende mjini. Sababu hata akishinda mechi hiyo bado anasubiri mechi ya nyumbani. Ndio itakumpa nafasi yeye kwenda wapi? Kwenda robo finali. Lakini El Hilal akishinda tayari kashaongoza kundi moja kwa moja, kwa sababu kufuzu yeye kashafuzu. MC Alger akishinda mechi inayokuja tayari anamsikilizia El Hilal, nipigie huyo. El Hilal akipiga tu, maana mechi ya mwisho wananchi wanakuja hapa, ikiwezekana tu wawape hata Mazembe. Waongeze ongeze pointi na wao kidogo wasogee sogee.
Kwa humuoni Yanga akiingia katika hatua hiyo.
Sasa Yanga anahitaji pointi ngapi ili kufuzu? Si 6.
Wenyewe wanasema wanashinda kule wanakuja kushinda nyumbani.
Wanashindana nini? Na njaa?
Wanashinda alama 3 muhimu wanazichukua.
Alama 3. Kwani wana pointi ngapi?
Wana alama 4 sasa.
Wamemfunga nani? Kwenye Hizo 4 zote wamechukua kwa timu ngapi?
TP. Wamechukua kwa TP Mazembe.
TP Mazembe. Sasa afadhali ya TP Mazembe maana alitoa sare na nani? Na SC Alger. Lakini yeye SC Alger alitoa naye sare. El Hilal alitoa naye sare. Si zote kapigwa.
Sasa ndio anaenda kwenye mchezo wake wa kisasi.
Kisasi analipa wapi? Kisasi umepigwa nyumbani mbele ya mashabiki wako, familia yako yote ipo na umepigwa. Na mtu kaondoka na point. Leo kapiga hesabu eti kwa sababu wako neutral ground, wale ndio ligi wanaoshiriki Mauritania. Sawa eh? Ndio ligi wanaoshiriki, mashabiki kule pia wanao.
Simba siku ya Jumapili anaanza saa 1, baadaye majira ya saa 4 Young Africans atashuka dimbani. Utakuwa ni mchezo wa aina gani dhidi ya Bravos?
Mechi ya Simba mchezo utakuwa mgumu tena wa kushindani wa hali ya juu, kwa sababu hata hapo mwanzo kabla ya wiki iliyoisha wao ndio walikuwa wanaongoza lile kundi. Lakini mwisho wa siku unashangaa alikuwa anaongoza kundi ameshuka mpaka nafasi ya 3. Lakini yule ambaye alikuwa kashika nafasi ya 3 amepanda mpaka nafasi ya pili. Alikuwa nafasi ya pili karudi pale juu, sababu alishawahi kukaa pale juu Constantine. Kwa hiyo binafsi kundi letu sio lepesi hata kidogo. Ni kundi gumu, ni kundi lenye mahesabu magumu zaidi. Lakini sisi tunasema kwamba sisi kwenda robo finali kwetu sio story. Watarukaruka tu, lakini wataingia kwenye ukaango, watatulia, tutawanywa mchuzi. Kwa hiyo mimi naamini Bravo wameingia kwenye 18 zetu. Kama tuliwafunga goli moja nyumbani.
Jeuli ya kutamba unatolea wapi Mnandi? Ukiwatazama Bravos wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani wanakuwa sio lele mama.
Ni kweli sio lele mama, lakini pia ni timu ambayo imeruhusu magoli mengi nyumbani kwao. Imeruhusu magoli 4 ikiwa nyumbani. Lakini Simba Sports ameruhusu goli ngapi akiwa nyumbani? Si goli moja tu. Si nyumbani tumeruhusu goli moja tu. Goli 2 tumeruhusu kule Algeria. Mpaka sasa tumeruhusu goli 3, lakini wao mpaka sasa wameruhusu goli 9. Nyumbani wameruhusu 4. Sawa, lakini wameenda kule Algeria wameruhusu tena 4, wamekuja Tanzania wameruhusu goli 1. Jumla goli 9 wameruhusu kwenye nyavu zao. Simba wameruhusu goli 3. Kwa hiyo hicho tu ukipiga takwimu hizo tu, kwa unamuona Simba ni sehemu rahisi ya kwenda kuchukua pointi na kurudi nazo Tanzania. Mechi ya nyumbani sisi ya mwisho tutafunga mahema pale, tutaandaa majungu ya biriani, tutafuta ng'ombe wa kila aina, ngamia wa kila aina watachinjwa pale, watalii wa nchi nzima, tutafanya sherehe siku hiyo. Sababu sisi naamini tunaenda kuipokea timu yetu pale Terminal 3 wakati tayari tumeshafuzu. Hayo ndio malengo yetu makubwa. Wao nadhani Bravo wanaamini kwamba wakitaka tufunga sisi watafikisha pointi 9. Sisi hatutokubali kupoteza pale Angola. Tulishawahi kuifunga De Agosto. Ni timu kubwa kuliko wao. Wao ni wageni wa mashindano. Yaani ni hapa wanaamua kutupa changamoto. Yaani na wao waonekane wapo. Na sisi tunafurahi kwa sababu timu inapokupa changamoto ndio uende kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo naamini mechi ile iliyopita haikuwa mechi rahisi ya kule Tunisia kama watu wanavyofikiria. Ilikuwa mechi ngumu. Pamoja wako mkiani, lakini tukapata pointi 3. Naamini pale Angola inaweza ikawa ni sehemu rahisi sana sisi kupata pointi 3, kwa sababu wao wanaonekana wanaruhusu sana magoli wakiwa nyumbani. Wameshinda 3-2, wakashinda tena 3-2. Naamini kikubwa defense yetu iko bora, kishaenda kutulia, sababu sisi tuna winga zenye hatari. Sawa eh? Sisi tuna antena lakini pia tuna transformer.
Ambaye linasambaza umeme nchi nzima.
Kwa kumaanisha Kibu na Joshua Mutale ama Kibu na Mpanzu.
Kibu na ukisikia antena maana ni Elia Mpanzu, ile ni antena ya kuleta mawasiliano. Kwa hiyo huku winga kulia tuna antena, winga ya kushoto tuna Kibu Dennis. Sasa Kibu Dennis ni transformer ambaye inasambaza umeme nchi nzima. Sasa unategemea kinafanya nini? Tunaenda kusambaza umeme pale Angola. Nadhani wana shida ya umeme, tunaenda kuwasambazia umeme.
Mnandi, Yanga anashinda ngapi?
Nani?
Yanga anashinda ngapi?
Mechi yao? Ashinde na nini? Yeye atashinda na njaa. Tunishakwambia amevaa nguo mpya mjini hawaendi.
Basi atakufa ngapi?
Hapo sasa umeuliza swali zuri. Yaani swala la kufa mimi namuona amekoswa sana chuma tatu. Yaani amekoswa. Lakini akiingia kwenye mfumo kama Bravo alivyoingia kwenye mfumo kule Algeria, sawa? Si unamuona Bravo aliingia kwenye mfumo akakala chuma nne kule na Constantine, na yeye pia namuona kwenda kula goli kama hizo. Yaani naziona kabisa. Yaani vibonde wote wakikutana na watu ambao wanajiweza. Kwa sababu hata El Hilal walivyoshinda zile goli mbili hapo. Iangalia performance ya El Hilal iliyocheza Tanzania. Angalia performance ya El Hilal iliyocheza dhidi ya TP Mazembe pale Mauritania wakashinda 2-1. Angalia performance ya El Hilal na SM Alger ambao walicheza wiki iliyopita. Alo lilipigwa pira. Yaani pira lile nilikuwa najua naangalia El Clasico ile Barcelona na Real Madrid. Kumbe naangalia El Hilal na nani? Na MC Alger. Kwa hiyo binafsi walicheza mpira mkubwa sana. Na maana hata ile sare yenyewe waliomba El Hilal kwa shaondoka. Kwa hizi timu mbili sio timu rahisi, zinaweza kupata matokeo kokote, sababu MC Alger alifungwa nyumbani kwake na yeye alitaka kwenda kulipa kisasi, lakini El Hilal akamwambia hapa huwezi kulipa kisasi. Dakika za jioni mtu anawatikisa anaenda kuweka kamba, ngoma imelala pacha. Kwa hiyo binafsi Ibenge hatowaache. Yaani hawa kwa jinsi wanavyojisifia kwa sababu wamempiga Mazembe goli 3 hapa, basi watajiona wao bonge la timu, wanajua ndio timu ile ya mwaka jana. Hii timu hii sio timu, hamna timu humu. Yaani hawa mimi nimeokona. Wamekoswa sana tatu, lakini kuanzia chuma 4 hawa wanapigwa. Yaani wakawa wakijua. Mimi naamini tutaenda kupokea timu zote. Si wamekutana airport jana? Timu zimekutana zote pale. Hawa wanapanda pipa lao, hao wanaondoka, na Simba nao wanapanda pipa lao wanaondoka. Si ndio? Lakini kwenye kurudi watagawana pale kwenye kuingia airport. Kwenda wameenda pamoja. Lakini kila mmoja alipanda pipa lake. Lakini kwenye kurudi sidhani kama watakutana pale pamoja. Na mimi naomba wakutane pale ili mradi tuwashenyete vizuri. Tukikutana wanatoka na sisi tuko pale, tutawashenyeta vizuri. Mechi mbili zote sijaenda kupokea timu. Nasubiri sasa baada ya Bravo. Najua tayari tunaanza kufanya sherehe.
Unasubiria matokeo tarehe 12.
Hayo ndo matokeo yangu ya mwisho na yasubiri. Mimi mapema sana niko Terminal 3 kwa sababu siwezi kwenda kupokea timu saa hizi, bado sijajua hatima yangu. Lakini nikishamkanda Bravo, mimi najua na tayari hatima yangu nishaipata, kwa sababu Simba anahitaji pointi 1 tu pale Angola ili kujihakikishia kufuzu. Lakini wenzetu wanahitaji pointi 6. Sasa wanajipa matumaini, yeye mwenye pointi 4 ana nafasi za kwenda robo finali. Huyu mwenye 9 eti hana. Da, hayo si maajabu ya kenge kukimbia mvua kuingia kwenye maji. Kwa hiyo tutasubiri muda ufike, tutajua pumba ipi na mchele upi. Lakini naamini wiki hii ndio wiki ya mwisho ambayo inagawanya. Mawingu yatakuwa huku na mvua itaonekana huku.
Shukrani sana Mnandi.
Asante, niwatakia majukumu mema.